Kashfu Shubuhati Ahli al-Ahwa.
We ficha hiyo haki, piga mapicha huko unakopiga. Anapiga mapicha, si kwamba apige, anapiga. Na yeye mwenyewe anajijua kwamba mimi picha napiga. Lakini wanafunzi hawaambii kwamba kupiga picha inafaa, jamaa, hakuna tatizo. Ule msimamo ule tulikuwa nao zamani, ule si msimamo wa sawa. Msimamo wa sawa ni huu, kupiga picha inajuzu, haina shida.
Mtume sallallahu alaihi wasallam amekemea jambo hili akasema, ashaddu nnasi adhaban yawma alqiyamati almusawwiruna. Hadithi alipokea Imam Bukhari na Muslim. Na tena amepokea Bukhari na Muslim kutoka kwa Aisha, ashaddu nnasi adhaban yawma alqiyama alladhina yudahiuna bikhalqillah. Ashaddu nnasi adhaban yawma alqiyama, ashaddu nnas ay min ashaddi nnas, kwa sababu wenye adhabu kali ni makafiri. Kwa min ashaddi nnas, miongoni mwa watakaokuwa na adhabu kali siku ya Kiyama, almusawwiruna, ni wenye kusawirisha sura. Kusawirisha sura kwa maana kupatikanisha sura. Kaipatikanishaje? Kachonga, amepatikanisha sura. Kachora, amepatikanisha sura. Ameinasa kwa ala maalum, amepatikanisha sura. Ameichukua kwa moving camera, amepatikanisha sura. Huyu anaitwa musawwir, na huyu musawwir, na huyu musawwir, na yule musawwir, na walichokipatikanisha sura. Yule kapatikanisha sura, yule kapatikanisha sura. Hapa hatutofautishi sisi, sababu utofautishaji ni jambo lisilokuwa na dalili. Wewe unaleta takhsis, unaleta takhsis fi kalami llahi wa kalami rasulihi. Kalamu llahi wa kalamu rasulihi la yukhassasani bikalami albashar. Unaleta takhsis kwenye maneno ya Allah na mtume yaliyokuja am, yaliyoingiwa na umum. Maneno ya Allah am, maneno ya Rasul am, hayafanyiwi takhsis na maneno ya mtu, kwamba isipokuwa sura za moving camera, sababu hizi hazikuwepo zama za Mtume Muhammad. Hakuna anayesema hayo kwamba Rasul alayhi salatu wassalam wakati huu anawazungumzia wachoraji na wachongaji, lakini moving camera hizi ni sura mutaharika. Haifai, haifai. Sura, sura hii ni sura, naam, hii ni sura imeingia kwenye hadithi. Sasa ili uitoe, lete hadithi. Na kwa nini imeambiwa hawa ni watu ambao watakuwa na adhabu kali kabisa siku ya Kiyama? Amesema hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu wakiwa kwenye Jahannam wanaamrishwa kulifanya jambo wasiloliweza. Kwa kila sura moja walioisawirisha, Allah atawaambia ahyu ma khalaqtum, vipeni uhai, vitieni uhai hivi mlivyoviumba. Wewe ulichora kinyago cha mtu, kitie uhai. Wewe umetengeneza kinyago cha nyani, haya kitie uhai. Wewe ulimpiga picha mtu, picha yake ikadhihiri, haya itie uhai. Kwa hiyo muda wa kuwa hawana uwezo wa kuitia uhai, wanaendelea kuadhibiwa, sababu hawatapata uwezo wa kuvitia uhai. Ndio maana wakawa ni min ashaddi nnasi adhaban yauma alqiyama. Na katika hadithi aliyotaja al-Imamu an-Nasai kutoka kwa Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, man sawwara suratan fi dunya, Yeyote atakayesawirisha sura ya kiumbe hai chenye roho. Sasa tukisema kiumbe hai, mtu unaingia kwenye viumbe hai. Kiumbe hai chenye roho, tutoe miti na vinginevyo, kama tutakavyoona katika maneno ya Abdullah bin Abbas. Man sawara suratan fi dunya, yeyote atakayesawirisha sura ya kiumbe chenye roho duniani, kulifa yauma alqiyama, atakalifishwa siku ya Kiyama, an yanfukha fiha ruha, akipulizie roho, walaysa binafikhihi, na wala hatoweza kukipulizia roho. Kwa hiyo wewe unajimoving kamera lako, umewachukua watu wangapi kwenye shughuli? Umewachukua watu wangapi kwenye shughuli? Kwa hiyo kama walikuwa watu 300, utaadhibiwa kwa watu 300. Kwenye hadithi nyingine, hicho ulichokichukua sura yake kitakwenda kukuadhibu siku ya Kiyama. Kama viko 400, utaadhibiwa na 400 vyako. Mmoja katika matabiina, kama ilivyokuja hadithi kwenye Sahihi al-Bukhari, anasema kuntu inda Ibn Abbas, nilikuwa mbele ya Ibn Abbas radhiyallahu anhu. Idh atahu rajulun, ghafla akajiliwa na bwana mmoja, faqal, akasema ya Ibn Abbas, ewe mtoto wa Abbas, inni insanun innama maishati min san'ati yadi, mimi ni binadamu, maisha yangu yanatokamana na kazi za mikono yangu. Wa inni asna'u hadhihi taswawira, kazi yangu mimi natengeneza haya masanamu, mapicha haya, nachonga chonga labda vinyago vinyago. Faqala Ibn Abbas, akasema Ibn Abbas radhiyallahu anhu, la uhadithuka, hapa sitakuhadithia illa ma sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama yaqul, ila nitakuhadithia kwa yale niliyoyasikia mtume akiyasema sallallahu alayhi wasallam. Sami'tuhu yaqul, nilimsikia yeye akisema, man sawwara suratan, yeyote atakayesawirisha sura, kwa maana atakayepatikanisha sura ya kiumbe chenye roho, fa inna Allaha muadhibuhu, hakika Allah atakuwa ni mwenye kumwadhibu huyo, hata yanfukha fiha ruha, mpaka pale atakapokipulizia roho ndipo atakapoachwa. Na je, uwezo huu anao? Hana. Kwa maana itaendelea juu yake adhabu. Walaysa binafikhin fiha abada, na wala hataweza abadan kukipulizia roho. Anasema huyu tabi'i rahimahullah, faraba ar-rajulu rabwatan shadidatan wasfarra wajhuhu, yule bwana pumzi zake zikamtoka kwa kasi na kifua kikawa kinambana mithili ya mtu aliyeshikwa na pumu. Mshamwona mtu anayeugua pumu? Mpaka wanasema katika mifano kwamba mtu ambaye ana vishindo, kwamba una vishindo kama mgonjwa wa pumu, yaani ukimwona unajua sasa hivi anakufa huyu. Ikamjia ile hali raba, faraba ar-rajulu rabwa shadida, ay ala nafasuhu wadaqa sadruhu wasfarra wajhuhu, uso kambadilika rangi pale pale yule bwana mwenye kuchora, mwenye kutengeneza mapicha. Ibn Abbas alipoiona ile hali kutoka kwa yule bwana akamwambia, waihaka, una nini wewe maskini? In abaita illa an tasnaa, kama utakataa zaidi ya kwamba wewe uendelee na kazi yako hii, Fa'alaika bihadhihi shajara, basi tengeneza hii miti. Kama ni kuchora, chora miti. Kama ni kuchora, chora miti. Kiumbe hai, lakini si kiumbe chenye roho, si katika dhawati al-arwah. Lafdhi ya Imam Bukhari. Hizi ni baadhi tu ya hadithi, yaani kwenye masala ya mapicha zimekuja hadithi nyingi kabisa. Ya laiti mada hii ningelipewa nikiwa kwenye maktaba yangu, kwenye kijimaktaba changu, ya laiti, sababu viko vitabu vina faida kubwa kabisa katika mlango huu. Lakini sisi Waislamu tunatosheka na hadithi moja ya Rasul katika jambo, ili tuamini, tuletee na nyingine, tutataka na nyingine. Moja imetutosha, kwa kuwa kaisema Mtume hiyo sallallahu alaihi wasallam. Zinapokuwa nyingi hadithi katika masala fulani, ni dalili juu ya mkokotezo wa katazo.